Katika njozi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana.
Katika usingizi. Ah. Ah. Aha. Ah.
Mstari wa pili, Abrahamu akasema, E Bwana Mungu wangu, utanipa nini mimi?
Eh. Eh.
Naenda zangu hali sina mtoto na atakaye miliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski.
Mm.
Mstari wa tatu, Abrahamu akasema, tazama, hukunipa mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu.
Mm. Mm.
Mstari wa 4, neno la Bwana likamjia likinena, huyu atakayerithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakaye kurithi.
Ah.
Mstari wa 5.
Amen. Tupigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Neno linatuambia hivi, huyu ni mtumishi wa Mungu Abrahamu. Abrahamu yeye ni mtumishi wa Mungu, na katika maisha yake baada ya kufanya uamuzi wa kuweza kufuata mwelekeo wa Mungu, Abrahamu akaacha familia yake kwa sababu jamii yenye atoka kwa kutii sauti ya Mungu. Abrahamu alikuwa faithful, alikuwa mtu mwaminifu. Biblia inatuambia kwamba Abrahamu akamtii Mungu na akatoka katika nchi yake, akaenda mahali Mungu amemnenea aende. Lakini katika safari ya kuendelea inafika mahali vile imefika kwako. Bwana Yesu asifiwe. Abrahamu anaangalia jinsi alivyo, anaona miaka yake imekuwa, aona ya kwamba sasa ataishi namna gani. Akiangalia upande wako na mali, akiangalia upande wako na mali, akiangalia hii yako nayo, lakini kuna kitu ambacho ni cha dhamana na ni kitu ambacho aliangalia akaona hii kitu ninaangamia na sitakuwa na mtu ambaye atarithi mali yangu. Amen. Akaangalia akaona hii baraka ni kwa mfano saizi umebarikiwa. Sasa ndiye huyu vile tuko sahi, ukute tuko vile tulivyo, lakini hatuna nini? Hatuna watoto. Hata kama Abrahamu alikuwa vile, maana alikuwa mwanadamu na yale mambo ambayo alikuwa nayo alimwamini Mungu, lakini pia ndani mwake akakuwa na maswali vile wewe uko nayo, akaanza kujiuliza na akaenda kwa Mungu. Kuna wakati mwingine ukiwa na mambo usishare na watu wengine. Amen. Kuna ndoa ambazo zimeisha saa hii kwa ajili ya kusalitiwa na marafiki. Rafiki yako hata akwe ni ndugu uliyezaliwa naye atakusaliti. Kuna watu ambao wameingia kwa ndoa za wenzao, masista zao na mandugu zao. Lakini Abrahamu akajifunza, kwa sababu amefanya maagano yake na Mungu, akajua maisha yangu na mahitaji yangu na vile nilivyo na uchi wangu na unyonge wangu na vile ukiwa wangu ulivyo, sitaweza kushiriki na mwanadamu, sitaongea na jamii, sitaongea na mtoto ambaye ni wa ndugu yangu, kazini yangu, sitaongea na yeye. Hii mambo niliyo nayo nitayapeleka kwa baba yangu. Amen. Sometimes tunapitia shida, mambo mengi we unashare na mtu ambaye hamuelewi. Ukipita mahali mtu anakuambia niambie leo uko aje sasa? Kwani umekasirika? Haleluya. Kuna mpendwa kule nyumbani ambaye sasa hayuko na ndoa yake, kwa sababu akachukua rafiki yake akamwambia, twende, huyu bwana yako ni kitu bure, twende, atawekwa sawa sawa. Akamchukua akampeleka mahali. Baada ya kupeleka, kwa sababu bwana yake anamtesa, akampeleka.
Mahali na akapewa dawa. Ile dawa alipewa akafikiria ni dawa nzuri, kumbe amepewa dawa ya sumu, sumu ya nyoka ambayo ilikuwa imeuliwa, ikachomwa, ikashakwa, ikakuwa chifu. Kaambiwa peleka, weka kwa chai, akinywa asubuhi atatulia. Mzee wa watu wakati alikunywa asubuhi akaenda kazi. Wapendwa, hiyo ndio ilikuwa siku yake ya mwisho, akafa. Watu wakati walienda wakamwangalia, wengine walilia wakasema ameua bwana yake. Mume wake akakufa akilia akisema, sikukunywa mahali pengine chakula, ni mke wangu aliniandalia chakula. Kuna vitu zingine kwa maisha wapendwa, ni vizuri uangalie unashare na nani mambo yako ya ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu unaweza kushare na wao mambo yako, lakini kesho ikakuwa ni mshale wa kukuchoma nyuma yako. Anaweza kuwa ni mkuki nyuma ya maisha yako. Ujifundishe unaongea na nani kwa kila jambo unaopitia ndani. Abrahamu akajifundisha ya kwamba mambo yake hatashiriki na mtu mwingine. Tukakuwa na mtumishi mmoja, askofu mmoja akaniambia, mara mingi kwa maisha yangu nilikuwa nachukua watu nikienda nao, watumishi wa Mungu, na wachukua naenda nao kutafuta passport kule Nairobi. Akachukua watu watano, anaenda na wao, akienda hakupata passport. Lakini siku moja akajiamini, akakaa kwa madhabahu ya Mungu na akaomba. The following day akatoka akaenda. Vile alienda peke yake akafika kwa nyumba ya immigration mahali wanapeana vitabu passport kule Nairobi. Kufika huko, wale wapendwa wakati walimuona akasema, kijana, kama mbio umeteseka sana, imekuwa muda mrefu, leta vitu zako tuangalie ni nini. Akamwambia nimekuja. Akamwambia tunakushughulikia saa hii. Alikuwa peke yake, na hiyo ndio siku ambayo alipata passport yake. Ambie mwenzako, angalia watu unatembea na wao, angalia watu unaongea na wao. Abrahamu akajifundisha kitu, kwa sababu ako peke yake, ako kisoro, ako na mke wake. Kuna mambo mengine hapa Abrahamu analeta shida yake mbele za Bwana peke yake. Ameacha mke wake kwake, ameacha mke, amekuja kwa Mungu peke yake. Anamwambia Mungu, angalia vile nilivyo, maisha yangu na miaka yangu imeenda, nitafanya nini, nitafanya nini? Akaanza kumwambia kuna vitu zingine, kuna situation zingine hata ukishiriki na mke wako, hiyo ndio itakuwa tatizo kubwa kwa maisha yako. Ndio sababu ukiangalia Ayubu wakati alipitia shida, mke wake akamwambia laani Mungu wako, sababu Mungu wako atatusaidia. Amen. Akamwambia mlaani, laani, kufuru Mungu wako. Lakini Abrahamu alijifundisha kuogopa Mungu. Mwambia nilikuja uchi na nitarudi uchi. Haleluya. Ukiangalia Biblia inatuambia kwamba Abrahamu hata akienda kutoa dhabihu yake kwa madhabahu ya Mungu ambaye ni Isaac, wakati ya kupata Isaac, baada ya kupata Isaac hakushiriki na mume na mke wake, alitoka peke yake na wafanyikazi na mtoto wake. Lakini akifika mahali hapa akawaambia, nyinyi kaeni hapa. Akifika, kuna steps katika maisha yako, kuna watu ukikuja na wao, kuna mambo ambayo unawafikisha, sema inafika hapa. Amen. Kuna mahali pa kufika, kuna wengine wanaambia kwamba na hao yao inafika hapa. Kuna watu ambao unasonga na wao, ukifika hapa unasema yao inafika hapa. Na kuna mahali unafika unabaki peke yake, unasema sasa yangu inakuwa ni mimi na Mungu wangu peke yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Abrahamu akaenda na Isaac. Isaac anamuuliza dhabihu itatoa wapi? Akamwambia nyamaza, Mungu ama mimi ninajua. Wakaenda. Wengi Moja ikasema kwamba jifundishe kunyamaza. Mwambie mwenzako jifundishe kunyamaza. Sema amen. Haleluya. Hata vitu zingine ukitaka ndoa usiambiange watu najua nataka kuoa. Kuna upendo wengine niliambia kuna ndugu hayuko hapa, anataka kwenda kujenga Western. Kamwambia usiambie hata watu wa nyumbani wajue. Umetuambia tumeomba Mungu, umepata mabati kila kitu, tulia. Ukienda kujenga wakutu umejenga nyumba yako. Yakanunua kila kitu. Kabla aenda akapiga simu, nimenunua mabati iko hapa, nimenunua misumari, imepaki miti, nataka kwenda kununua miti. Mninunulie miti. Umenunua ni misumari iko, mabati iko, kila kitu ni miti peke yake. Baada ya wiki moja mbili tatu, yeye mwenyewe alianza kuuza mabati moja moja moja, ikaisha. Mwambie mwenzako jifundishe kunyamaza. Amen. Hata kwa simu siku hizi watu wengi, mtu anakuja anakuambia Karo, sikia vile atasema, hello Rev, asiwe yes amen. Ukaje? Niko mzima. Nilikuwa nataka kuongea. Karani wangu. Sasa nilikuwa nataka kuongea. Nilikuwa nataka kuongea. Nasema hivi. Ambie mwenzako jifundishe kunyamaza. Abrahamu akamwambia Mungu, Mungu, miaka yangu vile ilivyo, angalia umenibariki, baraka niko nazo, angalia kuna vitu, lakini kitu kikubwa nahitaji mtoto. Niko wale ambao nikawa ni wafanyikazi. Hakuna kitu kikubwa kwa maisha ya mwanadamu kama kukosa mtoto. Kukosa mtoto. Kuna ndoa ambazo zimepitia, kuna watu tumekutana na wao wanalia, sema mama, natamani nishike ndoa yangu, lakini mtoto sina mtoto. Nitafanyaje? Bwana yangu atatoka nje ya ndoa, nitafanya namna gani? Mruhusu aende. Mwambie hapana, ngojea, tulia, Mungu anakuja. Abrahamu akasema, wacha Mungu wangu, wenye niko nao ni wafanyikazi wangu, wenye niko hawa ni wafanyikazi wangu, huyu ni mfanyikazi huyu, na hawa siwezi kuwaachia hii vitu zangu, siwezi kuwaachia hii. Nahitaji nikuwe na kitu changu, nataka nikuwe na uzao wangu ambao hata nikilala lakini utaendelea. Kuna wakati ukienda Western, mtu akifa kama hana mtoto, mara mingi wanaendanga wanamzika kando kando ya mto huko chini, watu hawezi kumwangalia kwa sababu alikufa bila mtoto, amedharau, hana kitu. Wapendwa, jambo hili sina zaidi kutoka zamani. Kukosa mtoto hivi kumefanya ndoa nyingi zimepitia shida, na ndiposa Abrahamu akasema, baba yangu, hata kama umenipa hawa, lakini najiona ndani mwangu kuna kitu cha dhamana nimekosa. Hata kama umenipa hawa nifariji, lakini nahitaji kile kitu ambacho kitatoka ndani mwangu mimi. Hicho ndio kitu ambacho Abrahamu aliomba. Lakini Mungu akamwambia Abrahamu, toka ndani ya hema. Mwambie mwenzako, toka ndani ya hema. Kamwambia Abrahamu, nimesikia, toka ndani ya hema na uinue macho yako uangalie, maana uzao wako utakuwa kama hii nyota hii. Wakati ambapo Jacob anaomba abarikiwe, wakati Jacob anaomba abarikiwe, anaomba kwamba ambariki, abarikiwe na yule malaika ambaye wamefutana naye usiku wote. Anaomba abarikiwe, lakini yule malaika anamwambia Jacob, Hata hakutaja jina, lakini akamwambia nahitaji nijue jina lako. Formula ya kubarikiwa. Huyu anasema siwezi kukuachilia mpaka ukanibariki. Siwezi kukuachilia malaika, nimeng'ang'ana na wewe mpaka asubuhi, sitakuachilia mpaka unibariki. Lakini Yakobo, huyu malaika anamwambia nipe jina lako. Maana jina lake alikuwa anaitwa nani? Ni Yakobo. Mwizi. Nani? Mwizi. Na malaika ako na formula, ambie mwenzako kuna formula ya kubarikiwa. Malaika huyu anang'ang'ana, nibariki, nibariki, kama vile ambavyo tunalia hapa, Mungu nibariki, Mungu nibariki, Fafa unibariki, Radhi Mo unibariki, Baba unibariki. Lakini hapa Yakobo wakati anaambia sikuachi mpaka unibariki, na malaika anamwambia unaitwa nani? Maana anajua alitoka kama ametoroka kwao na aliiba urithi wa ndugu yake. Mungu hawezi kuachilia baraka mahali pachafu. Akamwambia unaitwa nani? Wakati anasema ninaitwa Yakobo, akamwambia basi kuanzia leo hautaitwa Yakobo, utaitwa Israeli. Kuna vitu kabla Mungu hajaachilia, lazima kuna vitu, kuna formula ambayo atatumia ili ya kwamba akutengeneze yeye mwenyewe. So ni vizuri usikubali ya kwamba ubadilishwe kwanza. Fuata mpango wa Mungu. Ndio sababu kuna watu wanang'ang'ania, wanataka watoto. Anaona Bwana siku hizi wasichana wetu, Bwana Yesu asifiwe, wanakimbilia sema nataka mtu ambaye ako financially stable. Huyo si ni hivi, huyo ndio ninataka. Lakini kwa Mungu, Mungu anasema hapa hakuna kitu hapa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kile mwanadamu unafikiria sio kile Mungu wako anafikiria. Kile kitu unapanga si ule mpango ambao Mungu anapanga. Hapana, mpango wa Mungu juu ya maisha yako ni tofauti. Mwanadamu anaishi na kusema why, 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 lakini Mungu ako na jawabu tofauti kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako never give up. Usichoke kuomba, usichoke kuomba. Mwambie dada, ndugu yangu, usichoke kuomba, simwambie. Haleluya. Mungu akamwangalia Abrahamu, maana amekuja na kilio na anajua Abrahamu ametia, ametoka kwao, anajua Abrahamu anamheshimu, lakini hapa anamwangalia, anamwambia okay, Abrahamu, fanya hivi, unalia ukiwa ndani ya hema, mahojiano yako ninaona nayasikia, uko ndani ya hema. Sasa Abrahamu, toka ndani ya hema, toka ndani ya hema, toka ndani ya hema. Alafu inua macho yako sasa. Baada ya kutoka kwa hema, inua macho yako sasa. Baada ya kutoka kwa hema, inua macho yako. Haleluya. Mungu anamwambia hapa kwa hema hutabarikiwa. Hapa kwa hema kuna shida. Hapa kwa hema kuna vilio. Hapa kwa hema kuna mahangaiko. Hapa kwa hema hutaweza kutulia. Hapa kuna mateso mengi. Abrahamu, toka. Hata na wewe toka. Haleluya. Toka kwa kulia katika jina la Yesu. Toka kwa shida zako. Toka kwa hali yenye uko ndani. Toka katika hiyo hali. Toka kwa vilio vyako. Toka kwa mateso. Uinue macho yako, uangalie juu, maana hapo kuna baraka zako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kimbilia watu. Sikatai watu wameenda mpaka kwa mtumishi wa Mungu Ezekiel wakapewa maji, lakini bado hakuna amani. Watu wameenda kwa watumishi mbalimbali wakaombewa, lakini bado kuna uzito. Wengine wakakuja hapa wamefungwa hata makamba kwa miguu, akasema alienda akapewa maji, haina shida, walienda, haina shida. Alikosoa mtumishi wa Bwana, maana hiyo ndio Alifanya. Hatuwezi kukosoa kile kitu ambacho alifanya, lakini ni ya kwamba wapendwa, kuna vitu tusilaumu watumishi wa Bwana, kuna vitu Mungu anataka tukatoke kwa hema hii. Ukitoka kwa hema kuna kubarikiwa, ukitoka kwa hii hema kuna kuinuliwa. Watumishi wa Bwana hawana shida. Ambia watumishi wa Bwana hawana shida. Watumishi wa Bwana hawana shida, hawana shida, hawana shida. Ambia shida ni wewe. Ukiendelea kukaa kwa hema, ukiendelea kutulia kwa hema, ukiendelea kukesha kwa hema, hautaona hiyo nyota, hautaona hiyo nyota. Lakini leo kwa jina la Yesu, toka kwa hema yako, toka kwa hema yako, toka kwa hema yako, toka kwa hema yako, hema ya vilio, toka ndani, hema ya machozi, toka ndani, hema ya kuhangaika, toka ndani, uinue macho yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako toka kwa hema. Toka kwa hema. Enough is enough. Nimechoka kwa hema hii. Ambia mwenzako tuhame. Tutoke kwa hii hema. Hema ya masengenyo, hema ya kutokuwa na imani, hema ya vilio, hema ya kuhangaika. Tunatoka leo, tunatoka leo. Hema ya kuinuliwa kinyume, hema ya laana, hema ya miinuko, hema ya kuchukiwa. Tutoke kwa jina la Yesu. Toka kwa hema. Tukitoka kwa hema tutabarikiwa katika jina la Yesu. Haleluya. Mungu akamwambia Abrahamu, sasa inua macho yako mwanangu, uangalie tu juu, unaona hizi nyota, uzao wako utakuwa kama huu, baraka zako zitakuwa kama hizi. Usihangaike. Wakati watu wanakutesa, wakati watu wanakuwekelea maneno, wakati ndoa yako inainukiwa, wakati unajiona umefika mwisho, toka kwa hema, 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 hema ya vilio, hema ya umasikini, toka leo, toka kwa jina la Yesu, toka kwa hema. Kuna mahali nafika tunalazimisha, maana tukikaa hapa hakuna kubarikiwa. Tunalazimisha kwamba tukikaa hapa hatutaweza kubarikiwa. Mungu akakomandi akamwambia Abraham, toka. Command. Toka. Toka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako leo tunatoka. Leo tunatoka. Leo tunatoka. Haleluya. Mimi kwetu hatukuweza kubarikiwa na gari. Mimi kwetu hatukuweza kubarikiwa na nini? Nikaona kuishi hivi. Sitaishi formula ya kwetu. Sitaishi formula ya wachungaji wengine, hapana. Nitaishi formula ya Yesu. Nitaishi formula ya Yesu. Hata kama uliniita majina ya nyumbani, lakini siri ni kubwa. Sitakaa kama majina ya kwetu nyumbani. Siri ni kubwa, nataka nikae vile Mungu anataka. Kumbe kuna siri kwa Mungu. Tukitoka ndani ya hema, tukikaa pamoja na Mungu, Mungu hapa anakaa pamoja na Abrahamu. Hawako kikao cha watu wengi. Kuna wakati mwingine ukikaa chini, ni vizuri ukae peke yako na uanze kujifanyia hesabu, ukajihoji mwenyewe. Tukae chini katika jina la Yesu. Amen. Kuna wakati mwingine lazima ukae chini na ujiangalie. Why am I here? Niko kwa dunia hii kwa ajili ya nini? Niko hapa kwa sababu Mungu amenipanga na nikakamilishe kazi ya Bwana. Haukuzaliwa tu vile ulivyo. Kuna watu wametoa unabii mingi, Ile umechoka, anakwambia toka kwa hiyo ndoa. Umezaa watoto watatu wanne, anakwambia hiyo sio ndoa yako. Lakini na usi leo katika jina la Yesu, chukua wakati wako, leta mahojiano yako na Mungu, na mwambie Mungu, hii imenitosha, nitateseka mpaka lini? Mungu ako jawabu la maisha yako. Mwambie mwenzako leo inaisha katika jina la Yesu. Leo inaisha katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Abrahamu akahakikishiwa uzao wako utakuwa kama nyota, kama nyota. Kuna watu wakiangalia mahali wametoka, hakuna watu walifanya kazi, wameishi kwa spirit of rejection. Sasa wakati anakaa hivi anajiona nimechoka, watu wameenda. Nakumbuka siku moja juzi, mtumishi wa Mungu kaniambia ameenda kwa nyumba ingine kaombea wapendwa wengine wako ng'ambo, wako na watoto lakini hawajawahi hata siku moja kusalimia mama yao. Mama yao aliwachukia, sema wakikuja na ndege wanashuka Jomo Kenyatta uwanja huko, wanashuka wanaenda wanachukua mali nyumba na watoto wake waende Mombasa, lakini hawezi kwenda kwao sababu tangu wasaliwe hajawahi salimia mama yake. Lakini siku moja nabii akaenda huko akawaambia, mama, imefika nafasi Bwana ameniambia usamehe watoto wako. Na ule mama akalia akasema, imekuwa muda mrefu nilitamani nikufe, sababu miaka yangu ya kuishi imeisha, lakini najiona watoto wangu wametawanyika na hakuna mtoto ambaye anakaribiana na mwenzake, wote wametawanyika na hawapendani. Wewe ni nabii umetumwa kwa hii nyumba. Kamwambia wewe ni Elia umetumwa kwa hii nyumba, umetumwa na ni mama wa miaka ngapi? 95 years, na watoto wake wameskata na wako na mali. Mtoto mmoja akamwambia nabii, mimi hata natamani nikija ninunulie mama yangu gari, lakini nikiangalia vile amenichukia siwezi kununua chochote. Lakini baada ya maombi hao wakakuja, watoto wake wakakuja wakapiga makoti, baba yao akamwaga machozi, akalia juu yao, wakapata amani. Wanakaa na mama yao. Mama yao sasa ako na miezi miaka anaendelea kuishi, alikuwa amekuwa mdhaifu. Akasema kumbe hii kunaona nimenona ni stress niko nazo. Saizi hata usiku anapiga mtoto wangu, anamuita Wakine, anamuita Wakine, anamuita Wakine kwa Kikuyu anamuita Wakine. Wewe ni Mungu wa nyumba yangu. Kuna vitu tumepitia ndani wapendwa, lakini imefika nafasi imeisha katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ambie mwenzako imeisha. Imeisha leo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie leo imeisha. Kuna mpendwa mmoja, mama mmoja anaitwa Wangoi, akashuhudia akasema, mtumishi wa Mungu, nilituma Harrison Ng'ang'a, mtumishi wa Mungu katika nyumba yetu, lakini akashindwa. Nikatuma James Maina Ng'ang'a, akaja kaenda mpaka kwetu ili ya kwamba alete amani, ikashindikana. Kumbe Mungu ako na njia nyingine ya kutengeneza, na Mungu ametengeneza. Mwambie mwenzako hata yako inatengenezwa. Mwambie hata yako inatengenezwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hatutakaa vile wazazi wetu walikaa, hatutakaa vile dada zetu walikaa, hatutakaa vile mama zetu walikaa, Hatutakaa vile ambavyo babu zetu walikaa, vile nyanya zetu walikaa. Haleluya. Nikutana msichana mmoja anaitwa Njeri, akasema pastor amezaa watoto 7 na kila mtoto na mama yake, ana baba yake, watoto 7 kule Mau Narok. Akasema mimi pastor, vile nilivyo, kila mtoto huyu niko na Mjaluo, niko na Mkisii, niko na Mluhya, niko na Mturkana, niko na Mkikuyu, niko na Mmeru, na akakumbuka, akamwambia ni shida ni nini? Jina ulitajwa nani? Akasema nitajwa Njeri, kwa sababu kwetu nyumbani aliyonitaja hili jina na mwenye hili jina anaishi Naivasha, ako na nyumba zake, lakini watoto walioitwa Njeri hakuna hata mtoto mmoja ako kwa ndoa, wote tumetawanyika. Huyu ako na watoto 7, mimi niko nao 8, mwingine ako nao 4, mwingine ako nao 3. Kila mtoto na kila mtu na watoto wake. Ule anti yetu bado ako hai, na alisema wale wananihitaji kwa jina langu Njeri, hakuna mtu ambaye atakaa kwa ndoa. Kile kitu kile kimebaki, akasema ilikuwa nijitunge kisu niue watoto wangu hawa, na nijitunge kisu maisha yangu, sababu nimeteseka. Kwambia Mungu anakuja, Mungu anakuja. Tukamwombea na akapokelewa na wazazi wake, wakamuingiza kwa shamba lao na wakamuonyesha shamba, tukamwambia mpe shamba, wakampe. Baada ya kumpea shamba, mama yake akamsalimia akamwambia, mtu atakutoa kwa hii boma. After 1 week mama yake akakufa, lakini amani ikapatikana kwa hiyo boma. Hata na wewe leo itapatikana katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako kubali kutoka ndani ya hema. Toke ndani ya hema. Hema la vilio, hema la ukoo. Ukijaribu kusimama, baraka zako zinachukuliwa. Ukijaribu kufanya kazi ya Mungu, vita zinainuka. Ukijaribu kusimama hivi, miinuko inakuja. Enough is enough. Lazima tutasimama na tuone malaika wa Bwana na tuone nyota zetu za baraka zetu. Kama ulipewa ndoa, unasema hii ndoa ni yangu, haitachukuliwa na mwanadamu. Vilio zinaisha. Sitaangalia mwanadamu, nitatoka sasa, nitatoka kwa hema, ninatoka, sitalia tena, sitahangaika tena, sitakuwa wa madeni, sitakuwa wa kufilisika. Ninatoka, nimetoka, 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 nimetoka. Sikai kwa hema tena, sikai kwa hema, silali kwa hema, sikeshi kwa hema. Roho ya madeni katika jina la Yesu, simama juu. Roho ya madeni naikataa, tunaikataa. Roho ya madeni, roho ya madeni. Kuna mtu saizi akiona mtu anatoroka kwa sababu ya madeni, anashindwa atajibu namna gani. Bwana anakuambia leo inaisha kwa jina la Yesu. Roho ya madeni inaisha, roho ya madeni inaisha, roho ya kukwama, spirit of stagnation inaisha, roho ya kukwama inaisha kwa jina la Yesu, inaisha kwa jina la Yesu. Kuna watu wameishi kutumiwa tu na watu. Anakuambia nitakuoa, sitakuoa. Kesho yake wewe unaondoka unaenda kwake, anakaa na wewe siku moja mbili, anakutupa. Hiyo roho ya kukataliwa tunaikataa. Tunakataa hiyo roho ya kukataliwa. Roho ya kukataliwa na kutumiwa na wanaume tunaikataa kwa jina la Yesu. Tunakataa hiyo roho. Tunatoka kwa hema, hema ya vilio, hema ya talaka, hema ya madeni, hema ya magonjwa, hema ya machozi. Tunakataa hema ya kukwama, hema ya vikwazo, tunatoka ndani. Inua mikono zako juu, maana Bwana ako hapa. Kuna wimbo inasema sisi Judy ina Ili uinuliwe. Kuna wimbo tulikuwa, there is a song tulikuwa tunaimba asubuhi. Eh? Kuna wimbo inasema ninashuka ili ya kwamba uinuliwe. Mimi ninashuka ili ya kwamba wewe ufanye nini? Uinuliwe. Nani anajua?